Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye Sport Info, zile taarifa za kimichezo zote tunakuletea hapa, na hii imekaa kama gossip kidogo, lakini pointi ya msingi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa taarifa zao. Bwana, kwenye mitandao ya kijamii tunajua kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, na mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kinakufanya uende viral sana, kitu ambacho kinakufanya ni platform ambayo inafanya inakutanisha watu, taarifa zinafika kwa haraka. Ndio kile ambacho kinachotokea hivi sasa kwa Haji Manara. Tukiondoka kwenye swala la mpira, tunafahamu Haji Manara amefungiwa. Kwa hiyo kuzungumzia swala la mpira kwake yeye sio kitu ambacho sasa hivi anatakiwa kuzungumza. Basi amebaki kwenye maisha yake ya kawaida. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii akitrendi zaidi na ambaye mchumba wake mtarajiwa mke wake Zailisa. Lakini mbali na hapo tunaona mara kadhaa amekuwa akizungumzia masuala ya mpira, hususan mara nyingi akiwapiga dongo Simba Sports Club. Mbali na hapo pia akiwa mara nyingi anamvaa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa Simba Sports Club au msemaji wa Simba Sports Club. Na mara nyingi amekuwa akinyamaza kimya Ahmed Ally, yani kwamba anaposemwa na Manara baadhi ya vijembe ambavyo anapigwa huwa arudishi bwana Ahmed Ally, lakini kwenye hili la sasa hivi ameona naye arudishe, au tumesema naye ameamua kuyachokoza, kwa sababu jambo ambalo alimhusu Ahmed Ally amekuja kuingilia na kuweza kumpa kubwa Manara. Yani kiufupi watu wa gossip au Mbeya anasema amerudisha mashambulizi kwa jinsi au njia nyingine tofauti. Sasa kupitia platform ya Haji Manara tunafahamu hivi sasa picha mbalimbali amekuwa akiposti, na juzi kati tu walikuwa katika tukio la kumvisha pete mchumba wake Zailisa na vingi vimezungumziwa. Tunafahamu Zailisa yeye alishawahi kuwa mke wa Dulla Makabila, ni mwanamuziki wa muziki wa Singeli, na amekuwa sasa hivi akiwajibu mara kadhaa, lakini pia akionyesha kama kutafuta kiki fulani hivi, kwa sababu hapo nyuma wakati wanaanza uchumba wao na Haji Manara wameposti sisi ni marafiki, lakini mwisho wa siku ikaja kufahamika kwamba wana mahusiano. Dulla Makabila alikuwa kimya, lakini baada ya kuvishana pete Dulla Makabila amekuwa kama ameanza kuwaongelea zaidi mpaka ametoa ngoma. Sasa hii imefika viral sana baada ya majibizano. Mara kadhaa tumeona Haji Manara akiwa na Dulla Makabila kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanajibizana, wakitishiana amani kwamba mimi nitakuonyesha mtoto wa town, na yule mwingine akisema kwamba wewe huwezi kunionyesha chochote, ikiwa maswala kidogo ya kiimani za kishirikina pia akitumika. Tuliona video ya Dulla Makabila akiwa anasema kwamba ametumiwa sijui njiwa na vitu kama hivyo, wenyewe wanafahamu kwenye masuala ya imani zao hizo. Lakini sasa imeenda viral sana. Dulla Makabila katika kujibu mashambulizi imeonekana imekuwa kero sana kwa Haji Manara, na mpaka taarifa za kusemekana wamepelekana polisi. Dulla Makabila siku hii ya leo alitakiwa kuripoti katika kituo cha polisi Oysterbay. Sasa imekuwa wale wabaya wote wa Haji Manara au Haji Manara wale ambao wanakuwa wanakompete naye kwenye mitandao ya kijamii, yani zile conversations za kutupiana vijembe, wamekuwa upande wa Dulla Makabila. Hapa tukimwangalia Wilson Huruma tunamuona mtu kama mzee wa Jambia, lakini pia Ahmed Ally ambaye amekuwa akisemwa mara kadhaa na Manara, wote wameungana, wakina Mange Kimambi wote wameungana kuweza kurusha makombora kwa Haji Manara. Sasa kwanza tukianzia kwa upande wa Jemedari Saidi, yeye bin Kazumari, kuna posti yake ambayo ameiposti Jemedari Saidi kama akiweza kumshangaa hivi Haji Manara kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Akiwa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kitu hapa akisema, halafu nisikie mtu ananitungia wimbo wake wa chakacha, hasa wewe Abdalla Makabila au Dulla Makabila, na kupeleka Oysterbay polisi wa head, akiwa kama anatania. Kalikonji nasikia kaweka mpira kwa pani, sijapenda kabisa, ishara ya uoga na udhaifu, mtoto wa mjini kakimbilia kwa Muliro amuamulie. Akawa kama ameandika kiko wapi hivi, akiwa amefurahi sana kwenye hilo, yani kwamba Haji Manara kama katika Yale kurushana makombora au kutupiana zile kauli za kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akitamba kwa upande wake, kati yake yeye na Dulla Makabila, kama ameomba po hivi, ameamua kukimbilia polisi, ina maana hii bato ameishindwa. Sasa yeye Jemedari akiwa amefurahi kwa hilo kwamba siku zote tunajua huwa hapendi kuona Haji Manara akitamba kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa akimrushia makombora. Hawa ni wapinzani wakubwa sana. Sasa Ahmed Ally naye amekuja kukandamiza kwenye hili bwana. Ameposti picha akiwa na maafande pale, lakini akisema ukisikia kukimbilia polisi ndo huku, mtoto wa kiume unakimbilia kushtaki, tulia upambane. Mimi ndio maana ukinichokoza, mimi ndio maana akinichokoza na muangalia tu, maana najua ni kiumbe dhaifu sana. Jemedari Saidi kwenye comment akaja kujibu akisema zingatia neno kiumbe dhaifu sana. Ina maana hawa wameungana sasa kuweza kumshambulia Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii na wakiwa upande wa Dulla Makabila. Komenti nyingi sana ambazo amekuwa akitupiwa Ahmed Ally yeye kwa upande wake kutokana na hii posti. Wale ambao wao wafuasi wa Haji Manara wanasema kwamba fanya kazi yako ya mpira, kuisemea klabu ya mpira, achana na mambo ya Manara au na wewe kutafuta kiki. Wamesahau kwamba Ahmed Ally pia kwa upande mwingine ni mwathirika wa maneno ya Haji Manara. Pale ambapo Simba huwa haifanyi vizuri na Ahmed Ally akiisemea kurudisha matumaini kwa mashabiki, Haji Manara huwa ndo anakuwa kipaumbele kuja kumpinga akisema kwenye kazi yake hayuko fasaha, yani akiweza kukosoa kazi ya usemaji ya Ahmed Ally. Kwa hiyo leo amerudisha mashambulizi kwa kuona kwamba amekamatwa na Dulla Makabila na yeye akapigia msumari hapo hapo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Na tutaenda kuifuatilia mpaka pale ambapo kitapofika mwisho. Kimetoka kwenye masuala ya entertainment, kwenye gossip mpaka kuingia kwenye mpira. Tumeona watu wa mpira wakiingilia pia hili la Dulla Makabila. Tutasoma maoni yako hapo chini ukiachia, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, ambapo hawa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha nne, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Na pia sasa hivi tayari interviews zimeanza kufanyika pale shuleni Kibaha kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, kasoro siku ya Jumapili tu, kwa shilingi 20,000 za Kitanzania pale shuleni kuanzia saa 3 asubuhi. Shule ina mazingira mazuri, mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo. Mbali na hapo pia shule hii ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake ya sayansi, biashara na sanaa kwa 100%. Pia wanatoa masomo ya ziada, kilimo biashara, michezo pale, somo la muziki na lugha ya Kichina. Wale watoto wenye talent ya football pia kuna michezo pale ya football, viwanja vya mpira vipo vya kutosha na vifaa vyote vya michezo. Tembelea ukurasa wa Instagram ujionee mazingira tulivu ya shule hii, lakini pia mandhari ya kisasa ya shule hii kupitia @official Sullivan Provost Boys Secondary School. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.